Mtazamaji, kwa hivi sasa naarifiwa tunaelekea hadi Kisii ambapo Crispin Otieno yuko na viongozi wa kidini, wana mengi ya kuzungumza. Crispin.
Na Lulu, ni siku ya majonzi ya kitaifa, na mahali nilipo nipo katika kaunti ya Kisii kuzungumza na wale ambao ni wahubiri kutoka makanisa mbalimbali waweze pia kutuma risala zao za rambirambi, hususan wakati huu mgumu ambapo taifa limepoteza wale maafisa wa kijeshi kutokana na tukio ambalo lilifanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Karibu katika runinga ya Citizen. Tunataka tu nyinyi kama wachungaji, tunafahamu kwamba kwa sasa tumeanza maombolezi rasmi ya siku 3 jinsi ambavyo iliagizwa na rais. Hebu tuambie kuna ujumbe gani kwa taifa kwa sasa?
Asante sana Bwana Crispin. Kwa majina ni Pastor Morwabe Peter kutoka kwa kaunti ya Kisii. Tunaomboleza kifo cha Jenerali Francis Ogolla pamoja na wenzake. Sio tu kwamba amezaliwa katika eneo la Nyanza, lakini pia kwa sababu ni mtu ametumikia taifa letu kwa bidii sana kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ninaomba taifa letu nzima la Kenya tunapoomboleza na kulia kwa ajili huyu, pia tukumbuke kuombea familia yake, kwa sababu kama ilivyo kawaida nafasi za serikali huchukuliwa kwa haraka, lakini nafasi kama baba kwa familia haitawahi chukuliwa na mtu mwingine. Watoto wake watapaki bila baba, na hata sisi ndio tunaomboleza, lakini familia yake inahitaji Mungu zaidi. Kwa hiyo naomba pia serikali yetu inapofanya uchunguzi ni kipi kilichosababisha, sisi kama wachungaji tutawaombea ili Mungu awape hekima, matukio kama haya yasiwe yanajirudia, kwa sababu ni tukio la kwanza kabisa kutokea la namna hii tangu uhuru wa taifa letu la Kenya. Na naomba sana serikali ikae ngangari, na pia ile kazi ambayo Jenerali Ogolla alikuwa ameenda kuifanya pale tusiiachie njiani wala kuogopa. Tuhakikishe kwamba tumeifanya na watoto wale wamerudi shuleni as a sign, kama ishara ya kumheshimu na kumheshimisha Jenerali Ogolla. Familia yake tunaiombea na tunawapenda, na taifa letu la Kenya, tafadhali tushikane pamoja. Kama kuna wakati tunahitaji kuja pamoja kama taifa, ni sasa, kwa ajili ya Jenerali Ogolla na wenzake ambao wamelala. Kwa hiyo sisi maombi yetu yako pamoja na wao. Asante.
Mimi ni mchungaji Charles Isaboke. Ni mwenyekiti wa Evangelical Alliance of Kenya Kisii County. Na mimi pia kwa sababu ya kanisa pamoja na kikundi chote cha wachungaji Kisii, nasi tunatuma rambirambi zetu kwa jamii na familia ya Jenerali Francis Ogolla. Tunaomba tu ni Mungu atakayewapatia faraja kubwa, kwa sababu ni msiba. Hakuna msiba mbaya kama ule ambao unatokea kwa ghafla. Hiyo unastua familia, unastua watu, unastua nchi. Unaona kama hata sisi kama viongozi wa makanisa tumestuka, kwa sababu watu kupoteza watu 9 mara moja sio kitu ambacho tunachukulia kwamba msamaha. Nilikuwa naomba tena kwamba rambirambi zetu sifike kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu serikali yetu ya Kenya pia tuna lazima pia inaomboleza, na ndio sababu wameweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kuomboleza. Tunatuma rambirambi zetu, lakini pia uchunguzi yaangaliwe kama ni hali ya weather ilikuwa mbaya ama hali ya anga, waangalie kama ni mambo ya mechanics, waangalie ama ni wale majambazi, wachunguze hii na mambo ijulikane kwamba ni nini imefanya watu kupoteza maisha kwa dakika moja. Kwa hivyo tunatuma pole zetu na tuko pamoja kama nchi.
Asante sana. Mchungaji, hebu tuambie unaitwa nani, alafu kauli yako na ujumbe zako za rambirambi.
Kwa majina ni Pastor Bakari Douglas, mchungaji kutoka kanisa la Gospel Embassy Kisii. Na nami pia najiunga na wenzangu kusema kwamba pole sana kwa familia na ndugu na majamaa na marafiki ambao wamepoteza wenzao. Huyu kiongozi ambaye ni Jenerali Francis ni mtu ambaye amefanyia Kenya kazi kubwa sana, na kwa hiyo kupoteza mtu kama huyo ni hasara kubwa sana kwa nchi ya Kenya na kwa rais mwenyewe na pia vile vile kwa kikosi cha KDF ambacho Wanaomboleza sasa, wamepoteza mwenzao, kiongozi wao. Kwa hiyo sisi hapa hatuna mambo mengi ya kufanya ila kuomba na zile familia zote ambazo wamepoteza wenzao, na pia vile vile kuombea kwamba Mungu awasimamishe, Mungu awaelekeze, na pia zile familia zipokee nguvu, na pia rais mwenyewe akaweze kupokea nguvu ya kuendelea na safari, na haswa vile vile ile kazi ambayo jenerali alikuwa anafanya hapa Kenya, na pia familia zile za wenzake tisa pia tunawaombea kwamba Mungu awasimamishe katika kipindi hiki, na yote sawa, lakini tunamshukuru Mungu kwa maisha na kile ambacho Mungu aliwatumia kufanya katika taifa letu la Kenya. Going forward, Mungu awalinde sana.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwisho kabla tujarejea kule studioni. Karibu.
Tunashukuru Mungu kwa siku hii na tunaomba kama Wakenya, sisi wote ni Wakenya na tuko kwa machozi ambaye wenzetu wameshaondoka, na kwa familia zao ambao wamefiwa, tunaombea Mungu awashike mkono, kwa maana Mungu ndiye ako na uwezo wa kuwachaza na ako na uwezo wa kuwatia nguvu na kuweza kuwapa furaha ili waendelee na safari, ili washughulikie hizo familia zote na pamoja na Kenya nzima. Tunaomba Mungu awashike mkono ili awasimamishe, ili mambo yote yaliyokuwa yanaendelea kufanyika yafanyike sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amen.
Shukrani sana. Tumalize.
Asante sana kwa nafasi ya pekee kwamba tuweze kushukuru Mungu kwa sababu wale ambao walipaki wakiwa salama, na wale washaondoka tunaomba kwamba makiwa sana, kwa sababu nchi yetu ya Kenya inaomboleza, maana ni hao wakubwa wanatusimamia wote, hawasimamii nchi serikali peke yake, bali inasimamia nchi yetu ya Kenya. Pole sana washiriki wananchi wote, tunaomba kwamba warehemiwe kabisa, kwa sababu Mungu atawapa nguvu wa jamii yao na jamii yetu yote ya Kenya na ndugu na dada ambao wa karibu sana. Nashukuru sana kwa kila jambo. Mungu awabariki.
Na Lulu, ulivyosikia hapo ni risala za rambirambi kutoka kwa wachungaji kaunti hii ya Kisii. Kile ambacho wanasema ni kwamba uchunguzi uweze kufanyika wa kina kubaini nini haswa kilichosababisha ajali hiyo, na vile vile wanaendelea kuomboleza na familia za wale walioangamia katika tukio hilo la kushangaza katika eneo la Elgeyo Marakwet. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo Lulu, tunarejesha tena kwako studioni.
Naam, shukran sana Crispin, ukiwa na viongozi hao wa kidini, ama kwa hakika wameweza kutoa risala zao za rambirambi.